Mganga ni mtu ambaye anatoa tiba, lakini kikawaida Kiswahili mganga, hata daktari anaweza kuwa mganga. Na maana unasikia mganga mfawidhi, mganga wa nini, yani hata Kiswahili. Lakini sasa ili uganga wamejipa hawa waganga ambao wanatibu katika njia ambazo sio sahihi.
Mganga gani ambaye unamzungumzia?
Namzungumzia mganga wa kishirikina au mganga kuku tunamuita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nyingine, tumekuja kivingine, tuna jambo lingine ambalo limetuweka hapa, tumewaletea nyinyi ambao mmepoteza muda wenu, mmepoteza MB zenu kwa wakati huu, mnatutazama sisi. Basi nasi tunawaomba na tunawasisitizia kwamba hamtajuta kupoteza muda wenu, hamtajuta kupoteza MB zenu na kututazama sisi na kutusikiliza. Leo tuna jambo muhimu sana tena sana. Tunatambua kwamba watu wengi wana shida, watu wengi wana maradhi, watu wengi wana matatizo tofauti tofauti. Lakini sasa leo tunataka kujua juu ya matatizo haya ambayo yanawakabili nyinyi au yanatukabili sisi, tunawezaje kuyapatia utatuzi? Kama ni maradhi, tunawezaje kupatia tiba? Na tiba inakuwa tiba ya vipi? Kuna wengine wanapata maradhi wanaamua kwenda kwa waganga, lakini katika uendaji wao kwa waganga, lengo kwa ajili ya kujitatua ama kujinasua juu ya matatizo ambayo yanawakabili, lakini vile vile hawajui nini wafanye au wapi waende, mtu gani sahihi ambaye anaweza kukutatulia matatizo yako wewe. Leo nipo na shekhe kama kawaida yetu, Sheikh Damba anataka kutueleza namna gani au mtu gani anaweza kukutatulia wewe shida yako. Ni nani anafaa kwa ajili ya kukusomea dua, ana vigezo vipi kwa ajili ya kukusomea dua wewe. Dua si kila mmoja ana nguvu ya kuifanya na si kila mmoja anaweza kupokelewa, na ndio maana tumesisitizwa kwamba tuombeane dua. Shekhe, naomba leo utudadavulie kwa umakini sana ili watu wajue mtu gani anaweza kukufanyia dua na shida yako ikawa mujarabu kabisa. Shekhe, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kutujalia kuweza kufika katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, na walilahi alhamdu, faida kubwa inapatikana hapa. Cha msingi tu kwamba wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi ingia katika subscribe channel yetu ili uweze kupata faida kubwa katika hili. Leo umeniuliza swali zuri sana na ni jambo ambalo tunahitaji kutambua, kwa sababu sisi binadamu tunapata mitihani mikubwa sana, na mitihani ile inaweza ikakupata wewe au ikampata mwanao au ikaipata familia yako. Na mtihani unapokuja inakuwa ni moja katika majaribio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjaribu mja, atakuwa anasubira ama atakufuru.
Atakufuru.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hal ata ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Binadamu alikuwa hayupo katika dhama za nyuma. Tuliumba kwanza majini, tukaumba labda vitu, arshi ya Mwenyezi Mungu na mambo mengine. Alikuwa hayupo. Lam yakun shay'an madhkura, alikuwa hatajiki, binadamu alikuwa hajulikani. Yani binadamu kaja baada ya kuumbwa malaika, baada ya kuumbwa arshi ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuumbwa sijui bahari, baada ya kuumbwa, yani kuna vitu viliumbwa kwanza ndo akaja binadamu. Lakini imma shakiran wa imma kafura, inna hadainahu sabila. Huyu mwanadamu tukampa njia mbili. Kuna njia ya kwanza ya kumuongoza ya kushukuru, njia ya pili ya kukufuru. Kwa hiyo unaweza ukapatwa matatizo, kwa mfano ukatumiwa jini, ukapata hasadi wewe na watoto wako, kuna mtu labda akakutupia uchawi, ukapata shida za vifungo vya maisha, ikawa maisha yako hayaendi, yani ukapata matatizo mwenyewe ukachanganyikiwa. Sasa kwa kule kuchanganyikiwa kwako ukaona da, hapa nishachanganyikiwa na sina msaada. Labda uliomba mwenyewe sana, haina shida kuomba wewe mwenyewe dua, lakini hata ukienda kwa walimu au wale ambao wana sifa ambazo nitazitaja za kuweza kufanywa dua, Basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ikawa makbul, kwa sababu inna Allaha ibadun idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana waja wake wakiomba dua, basi Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Anajibu.
Anajibu. Kutokana na uchamungu wao, kutokana na elimu zao, kutokana na kheri zao, kutokana na walivyojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu anajibu dua. Kwa hiyo ukatoka pale hafla ukaenda kwa mganga. Kwanza ismi ya kwenda kwa mganga, man ataa arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yakul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atayekwenda kwa mganga akayasadikisha anayosema yule mganga. Umefika kwa mganga, wewe umerogwa, wewe sijui umetupiwa jini, wewe sijui kitu gani, wewe hivi ni mganga. Lakini kwa hiyo ukayaamini yale ambayo akakwambia mganga, basi umeyakufuru yote aliyeteremshiwa mtume, na maana Qur'ani yote umefanya nini?
Sawa sawa. Umeikufuru.
Umekufuru.
Lakini hapa hapa kwa mganga kuna namna ambavyo tunataka tuelezane kwa uwazi tuelewe.
Naam.
Kwani mganga hasa ni nani? Manake hata tukienda hospitali tunakuta sehemu kumeandikwa mganga mfawizi. Mganga huyu, yeye ni mganga huyu ni nani?
Mganga ni mtu ambaye anatoa tiba. Lakini kikawaida Kiswahili mganga, hata daktari anaweza kuwa mganga. Na maana unasikia mganga mfawidhi, mganga wa nini, yani hata Kiswahili. Lakini sasa ili uganga wamejipa hawa waganga ambao wanatibu katika njia ambazo sio sahihi.
Mganga gani ambaye wewe unamzungumzia hapa?
Namzungumzia mganga wa kishirikina au mganga kuku tunamuita.
Wa kupiga tunguli yule.
Wa kupiga tunguli, mganga kuku yule.
Sasa hapo wameshaelewa kwa umakini mganga gani ambaye anazungumziwa.
Washaelewa. Kwa hiyo sasa ukaenda kwa mshirikina ukayakufuru aliyetumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili utoke kule, ukipata matatizo sasa hivi uko Marekani, uko Omani, uko Qatar, uko Dubai, sawa eh? Ushachanganyikiwa, ndio sababu tuseme labda sasa hivi unaangalia channel hii una majini na ushakwenda kwa hao lakini hujapona. Ushafahamu? Umekwenda kote, umekwenda kwa huyu, umekwenda hata mashehe, umekwenda kwa mashehe lakini wale mashehe hujapona. Sasa je, mtu uliyemwendea ni sahihi ambaye anaweza kisheria katika tiba walizoandika wanachuoni anaweza akakutibu ukapona? Sehemu uliyokwenda ni sahihi?
Ndo hapo tunataka kujua.
Sehemu ni sahihi. Kwa hiyo sifa gani za mtu gani ambaye huyu ukimuona au ukimsikia labda au kwa elimu yake au kwa alivyo unaweza ukaenda ukatibiwa, au unaweza kumtafuta kr, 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 Sheikh, nimekuona nahisi nina tatizo kadhaa kadhaa kadhaa, akakusaidia ule mtihani ambao unao, na uende ikawa ni sahihi na ukapona. Na kuna njia hizi wallahi alazim, kama utawafuata watu hawa au nitakayemuelezea katika sifa hizi, wallahi alazim, mtu huyu maradhi yako unaweza ukaenda na ukapona, kama ni uchawi, kama ni sihiri, kama ni kutupiwa majini, kama ni ikiwa atafata haya au ikiwa ana sifa hizi. Sifa gani? Tunaanza sifa ya kwanza.
Aya, kabla ya kuanza sifa ya kwanza, naomba tega sikio lako kwa umakini na umsikilize vizuri shekhe anayemzungumzia, usije ukasema hujaelewa. Na kama unahisi hujaelewa, unaweza ukampigia simu kwa namba yake kwa kumuuliza vizuri, namba inapita hapo chini, ili mradi akakuelewesha vizuri zaidi kama hapa unakuwa hujaelewa. Na kama una shida yoyote, basi pia unaweza ukamtafuta ili akakutatulia shida yako kwa namna moja au nyingine. Naam shehe, sifa ya kwanza inasemaje?
Kwanza sina haja ya kuelezea kwa nini, yani ruqya ni nini labda, au dua ni kitu gani, kwa sababu dua tunajua addu'a mukhul ibada. Dua ni moja katika ibada. Mtu akipata madhara, sawa, anakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua za aina mbalimbali. Anaweza akaomba yeye au anaweza akaombewa, hii haina tatizo. Lakini sifa za muombaji dua, sifa za yule mtabibu ambaye wewe ukiona ana sifa hizi, basi nenda kwake akakuombee dua, au nenda umwambie shekhe, mimi nimekuona, naomba mimi nina matatizo kadhaa wa kadhaa, hebu naomba, nahitaji msaada kutoka kwako. Sifa gani? La'alla min abrari asifati an yakuna ma'lumin at-taqwa. Sifa ya kwanza ya msomaji dua au sifa ya kwanza ya mtu ambaye anajishughulisha na masuala ya kuombea watu dua, iwe ni shekhe, iwe ni sharifu, iwe ni mufti, iwe ni nani, an yakuna ma'lumi at-taqwa. Jambo la kwanza, mtu huyu lazima awe ana takwa. Nikisema takwa ni uchamungu, yani awe ni mcha Mungu. Na uchamungu unapatikana katika vitendo minal a'mali, vitendo ambavyo vinakwenda na nia na moyo wake. Yani uchamungu sio kuangalia kwa macho, yani uchamungu ndani ya nafsi, ndani ya moyo awe ni mcha Mungu. Sawa, inna Allaha la yanzuru ila ajsamukum Walakin yanzur ila qulubikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu kama nyewe wanene, nyewe wembamba, mnavaa makanzu makubwa, anaangalia katika asudurikum, katika vifua vyenu kuna nini. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu huyu ambaye anaweza akakuombea dua au anaweza akawa ni mtabibu katika tabibu za ilaji hizi za ruqya na mambo mengine, lazima awe attaqwa, awe ni mcha Mungu. Sifa hii ndo ya kwanza kabisa. Kwa hiyo wewe kama unafanya tiba, unasomea watu, lazima kwanza nafsi yako iwe na nini? Ucha Mungu. Hii nafsi ya kwanza lazima iwe na nafsi ya ucha Mungu, ni jambo la lazima.
Sawa sawa.
Wa muhafadhati ala salatihi almaktubati jamia. Angalia jambo la pili, muhafadhatin ala salati almaktubati aljamia, awe ni mtu mwenye kusimamisha swala tano zote,
Asiache hata moja.
asiache hata moja. Yani mtu ambaye anafanya ibada hii, sifa ni kubwa kabisa, sababu ukiwa unafanya ibada wewe mwenyewe mtabibu au wewe mwenyewe mfanyaji dua, ukiwa unafanya ibada, unaswali swala zote, sidhani katika ibada zako, sidhani katika mambo yako ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba atakujia mgonjwa yule, na wakati unasema na Mwenyezi Mungu ndani ya masaa kadhaa, yani unafanya ibada zako, alfajiri unaswali, saa 7 unaswali, laasiri unaswali, yani maisha yako wewe ni ibada, yani swala tano wewe haikupiti. Sidhani kama katika tiba zako, katika watu ambao wanaombea dua, kwamba itatokea mtu mmoja labda atakuwa labda hajaweza kufanikiwa katika namna hii. Kwa jambo la pili ni as-salatu al-jamia al-maktubatu al-jamia, ashikamane na swala tano. Hizi sifa hata yule mgonjwa ambaye ana matatizo ya kijini zinamfaa vile vile kwamba ashikamane na nini?
Na swala tano.
Na swala tano. Kwa hiyo ashikamane na swala tano. Wa mutabi'an li sunnati al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Lakini sifa ya tatu awe ni mfuasi wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin salawatu wasalamu alayhi, wa mustabi'a al-maadhi, na wale wanachuoni waliopita, yani awe ni mfatiliaji au mfataji wa ule mwenendo wa Mtume, kwa sababu mtu anaweza kuwa mtabibu lakini akawa hana mwenendo wa Mtume, akawa na mwenendo wa ushirikina, anaabudu makaburi.
Sawa sawa.
Unaweza kwenda ofisini kwake ukaona anapiga fatha kubwa, lakini akitoka hapo anafanya vitendo vilivyokuwa sivyo. Kwa hiyo awe lazima mutabi'an li sunnati al-Mustafa alayhi salatu wassalam, awe ni mfuasi wa mwenendo wa sunna, mwenendo wa nini?
Wa sunna.
Wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mustabi'an al-maadhi, na kufata zile unasema tabia za maswahaba waliopita nyuma, kina Umar ibn al-Khattab, kina Zubairi, kina Hamza bin Ali bin Abi Talib na matabiina wale wote ambao walioshikamana katika Uislamu, awe anajifananisha na kule, yani awe ni mtu wa kule. Lakini leo utashangaa, utaona leo mashehe tofauti, wakati mwingine mpaka kwenye YouTube unacheka hivi na huyu shehe tena, unacheka hivi na huyu shehe, huyu na huyu anaongea nini, na huyu ndio shehe kweli? Watu hawataki kusoma sasa hivi, watu wamekaa tu kwamba kusoma hawataki. Kwa nini? Elimu zipo, mashehe wapo, ingia darasani usome, utafikia grade, utaitwa wewe shehe. Ushehe si kwamba unapewa na unajipa mwenyewe, ila ushehe unapewa na watu kutokana na elimu zako na wewe ulivyo ndo unapewa ule ushehe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili la tatu kwamba awe ni mfuasi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ataweza kutumia Qur'ani, kwa sababu atakavyofanya vyovyote, atakavyokusomea wewe kwa namna yoyote, atakavyokupa tiba kwa namna yoyote, lazima atumie nini? Qur'ani na vitabu vingine vya dua. Lakini Qur'ani ataitumia na vitabu vingine vya nini? Vya dua. Hal tuathara taqwa almualliji bilqur'ani, je, ule uchamungu wake huyu mtabibu utamuathiri yule aliyekuwa ana matatizo ya kijini au kichawi? Swali hili, lakini tunasema naam, utamuathiri kwa sababu yule anakwenda pale, pengine amehangaika, pengine ameomba yeye mwenyewe kama yeye, lakini hakupata nini? Nusra, hakupata nini? Kujiombea vizuri, sawa? Hakupata labda pengine ibada zake labda zina upungufu, hakuna aliyekamilika, sawa? Lakini kwa vile hakuna aliyekamilika, basi atapata mtu sahihi wa kuweza kumfanyia dua na ile dua ikaweza kunani kuweza katika kumsaidia katika ile namna mbalimbali. Ya'tabiru al-ilaji bil-Qur'an, lazima huyu kwanza awe anatumia Qur'an. Unajua kuna watu wengine hawatumii Qur'an, wanatumia vitabu vya kichawi. Huwezi kupona utakapotumia vitabu vya kichawi. Sasa kuna vitabu vya kichawi ambavyo watu kutubu samawia, sio vitabu ambavyo vimeshuka katika mbingu ambavyo vinafahamika.
Wanatumia vitabu vya ushirikina katika tiba. Vipo vitabu vinaonesha madigram, vinaonesha si mikono, vipo ushakuviona Vinaonesha si nyota, si zinaandikwa maandishi mbalimbali.
Nishawahi kuviona.
Sasa tiba ile inakuwa sio tiba sahihi, kwa sababu na ndio maana huponi. Lakini yule ni mshirikina pale, sio shehe, hata kama anavaa kilemba sio shehe kisheria. Maana mimi naongea kisheria, kiqurani, Kiislam, sio sheria. Ina maana yule bado ni mshirikina. Kwa hiyo anasema ya'tabiru al-ilaji bil-Qur'ani ala naw'ani, kwa sababu hii tiba ya Qur'ani au tiba ya maradhi ya kijini kichawi imegawika katika makundi mawili.
Mawili.
Kuna makundi mawili. Al-awwalu ilaji al-amradhi ar-ruhiyya, kwanza kutibu maradhi ya kiroho. Qur'ani inatibu maradhi ya kiroho. Anaweza kuja mtu kama kachanganyikiwa, yani kama chizi, yani kashapagawa, yani kashapigwa uchawi, yani kama hajielewi mara wewe, yani. Kwa hiyo yule kwanza anatakiwa ilaji al-amradhi ruhi, inatakiwa umpe tiba za roho. Tiba ya roho ni nini? Tiba ya roho ni kumweka kitako, kumfahamisha kwamba hii ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sawa, wazazi wake, nyewe wazazi wote tulieni, haya maradhi tu yamempata huyu, lakini atapona, wala msiwe na wasiwasi katika jambo hili. Yaani ruhi manake mna nasaha, na kusudia nasaha zile za yule mgonjwa. Nyie kama wazazi wake msikate tamaa, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akamponesha huyu mtoto wenu. Yani kwanza unalingania, inakuwa kama dai pale katika ile nafasi ya wewe mwalimu, ndo sifa hizo.
Unawapa imani.
Unawapa imani kwa sababu washakata tamaa, washangaika sehemu tofauti, washakata tamaa. Kwa hiyo wanasema ilaji al-amradhi ar-ruhiyya ni kutibu katika tiba ya imani, atabia anil masi wal aini wal hasadi was sihri, kutokana na lile tatizo la kuguswa, uchawi, hasadi na sihri. Kashapigwa yule, hana imani tena na mashehe wa aina yote.
Kwa kabla kufanya kitu chochote kwanza unaanza kuwapa imani.
Nasihi, wape imani kwanza kwamba mtapona, hamna shida, Mwenyezi Mungu yupo, anaweza. Wana nguvu hawa wachawi, tumehangaika sana. Waambie hapana, hata kama mmehangaika Mungu yupo, sawa Atalitoa hili, atamsaidia huyu, atafanikiwa, au wewe utafanikiwa tu, usijali.
Sawa sawa.
Yani unampa ruhi imania kwamba unampa ule roho hili tatizo ni dogo kwa Mwenyezi Mungu, unaona unampa Mungu uungu wake, sawa Kwa Allah hili ni dogo tu, binadamu ikiwa kaweza hili na aliyemuumba ni yeye, basi hili ni jambo ambalo, kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini nau thani, aina ya pili, ilaji al-alali allati ta'tawi al-hasadi kanat nafsahu au adwi ay anna bilqur'ani biidhni llahi ta'ala shifaa'un min kulli alakatin wa dawai. Jambo la pili, shifa ya pili, unamnasi, unamwambia hata kama walikuroga, walikutesa, walikufunga, unaiamini Qur'ani? Qur'ani ni shifa, na kwa uwezo wa Allah, biidhnillah, kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Sio uwezo wangu mimi. Yani hii ndio sifa zake huyu mtu mtwabibu. Si kwa uwezo wangu mimi, biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utapona.
Kwa hiyo ukishamwambia vile ina maana yani kashapona tayari.
Kashapona mgonjwa huyo, hata hujaanza tiba kashapona. Yani hata hujaanza visomo tayari kashapona huyo.
Sawa sawa.
Sijui leo tunaona tunavyokwenda.
Kwa hiyo ponyo linaanza kwenye imani.
Ponyo linaanza kwenye imani kwanza.
Usipokuwa na imani ponyo haliwezi kupatikana.
Uwezi kupona. Yule anatakiwa akishakuwa na imani, ina maana Mungu anasema ala, kaniamini huyu. Kwa hiyo kama kaniamini, aliambiwa ameniamini, basi mimi namubarrahu Allahu Ta'ala wa shifau, namuondoshea kila lililokuwa baya, namuaminisha zaidi, sababu tayari imani yake ishajenga kwa ajili ya Allah.
Unamuaminisha zaidi zaidi.
Hawa ndo walimu tunawataka sisi leo katika karne hii.
Sawa sawa.
Hii ndio tunataka walimu wa namna hii. Lakini leo walimu ukifika tu shughuli inaendelea, wanavyojua wenyewe wanajua wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni sifa katika sifa ya pili, kwamba unamwaminisha kwamba Qur'ani ni shifa na kwa uwezo wa Allah utaweza ukapona.
Sawa.
A'lamu akhi almuslim, lakini jua ndugu yangu Muislam, innal mu'allij al-amradhi, huyu mtabibu wa hizi tiba, sawa, wayarqikim birruqyati ash-shar'iyya, anayetumia ruqya ya sheria, anayetumia ruqya ya sheria wa ghairihima, na dua nyingine nyingine. Maana hutosomewa ruqya tu, kuna dua ganjul arshi, sijui harbul qatili, saiful qatili, na dua za aina mbalimbali utafanyiwa, sawa. Al-adwiyati al-mashru'atun yanbaghi an yataqarrabu fihi sifatin wa shuruti, lazima awe na sifa na sharti azijue za kufanya zile habari pale. Yani kuna sifa na zile habari.
Sawa sawa.
Lakini katika sifa zote leo nitataja sifa tatu tu, kwa sababu sifa ni nyingi.
Sawa sawa.
Sifa ya kwanza, an yakuna musliman, sawa, mustaqiman ala shar'i llahi, awe ni muislamu.
Ambaye anafata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa sunna za Mtume kama alivyosema, wa yakunu min ahli sunnati wal jamaa, na awe ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ni mwenye kufata sunna pamoja na jamaa zake za maimamu wale wanne ambao wanajulikana.
Sunna na jamaa.
Hiyo ndio sifa ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini sifa ya pili almanhaj salaf alaqida, hiyo sifa ya akida ya jamaa, an yakuna tarikan lilmuharramati fala yaf'alu alkabaira. Sifa ya pili an yakuna tarikan lilmuharramati fala yaf'alu alkabaira wala yasiru ala saghaira wa yahtabu hawarib almura'ibati. Sifa ya pili, huyu mtu ambaye anasomea dua au unatakiwa wewe umtafute, sawa ana sifa ya pili kwamba matarki almuharramat, mtu mwenye kuacha vitu vya haramu. Vitu vya haramu ni mambo mengi ameharamishwa, kwa mfano ulevi, asiwe mlevi, uzinzi, asiwe mzinzi.
Uzinzi
Na maana sifa ya uzinzi hii ndio kubwa sana, lazima mtu aoe. Huwezi kuwa unatibu alafu huna mke, kwa sababu utajiwa na watu tofauti, mabinti tofauti na mambo tofauti.
huo unakuwa mtihani sasa.
Kwa hiyo tarki almuharramati ni kuacha vile vitu vya haram. Fala yafalu alkabaira, wala asifanye makosa makubwa. Alkabaira, makosa makubwa, kwa mfano kuua, sawa, kufanya madhambi makubwa, labda ujambazi, unyang'anyi, yani vitu vingi hapa vimejumuisha alkabaira, makosa yale makubwa kabisa, makosa yote ambayo yanajulikana.
Yaani kifupi makosa yote yanajulikana.
Ala saghair, na makosa madogo madogo, sawa.
Sawa sawa.
Lianna man kana fihi hadhihi sifat, kwa sababu mtu akiwa na sifa hizi zote bora, sawa, yakuna baidan anillahi ta'ala, yani mtu atakapokuwa ana sifa hizi ambazo za ulevi, uzinzi na mambo mengine, an yakuna baidan min Allah, huyu mtu atakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu hata amwambie aombe kwa namna gani, Mungu hawezi kumsikia.
Atakuwa hamsi.
Ndio maana mgonjwa anapofika kwake anasomewa visomo siku 3, siku 4, siku 7, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, haponi.
Sawa sawa. Analala, anaamka, anamsomea.
Anaamka haponi. Kumbe kuna jambo lipo kati ya baina ya yule mgonjwa na yule tabibu, hakiko sawa. Lakini angalia waja wema ambao Mungu amewapa mambo haya na wanayajua. Wallahi alazim, hata siku mbili tukimshika kichwa tu mgonjwa kumwambia balaka Allahu wa shifalahu ya Allahu as'aluka bi asmaika al-a'zam idha du'iyat bi ajabat, Mungu anajibu dua kwa haraka kabisa.
Sawa. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza, tunapofanya tiba, tunapofanya matatizo yetu ya poe, lazima tuangalie mtu wa kumfuata. Sio kila mtu ambaye anaweza kujitangaza au mtu ambaye unaweza kuambiwa akawa sahihi. Tuendelee kuwa nasi kwa pamoja, tuendelee kuwa makini na kuendelea kumsikiliza shekhe ni mtu gani ambaye anatufaa katika maisha yetu kwa ajili ya matatizo yetu.
Haya, kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo tumeeleza, lakini kuna sifa nyingine, hii ndio kubwa zaidi. Hii ndo ambayo wengi wamefeli, matabibu wengi wanatibu majini na uchawi wamefeli katika dunia. Hii sifa ndo namalizia nayo.
Sawa.
Hii ndo sifa kubwa sana ambayo tutaichambua katika namna mbalimbali. An yakuna kad akhadha hadha alilmu min rajuli wa an ahli alkhabara fi muallijati almuallija, awe yule mtabibu wa majini ya kichawi au yule mpungaji tunasema, au yule ambaye anatibu the tabibu, an yakuna kad ahadha alilmi ala rajlihi min ahli alkhabar, kwamba awe amechukua elimu ile elimu ya utabibu ameichukua, aidha kurisi au kwamba amekwenda kukaa kikaoni au darasa la elimu ya almualija, elimu ya tiba, sijui unanielewa vile, au amerithi elimu ile au amekwenda kuisomea, yani amekwenda kusoma.
Sawa. Nakuelewa vizuri. Sawa.
Sa ameanza kama marhalati alula, ameanza kikao cha mwanzo, ameingia labda ibtidaia, amemaliza ibtidaia, amemaliza mutawasita, amekwenda sanai, amekwenda jamia, amekwenda kulia, amemaliza katika elimu mbalimbali. Mimi nimemaliza sanawi Kenya, nimemaliza sanawi Kenya pale Al-Falah, nimemaliza sanawi 2002, nimemaliza elimu ya thanawi pale Al-Falah.
Ndio umemaliza elimu yako pale.
Nilitaka kwenda kusoma Madina, lakini mambo yakaingiliana kidogo, Madina University pale kwa jamia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ayakuna hadhihi al-ahad min al-ilmi, au amechukua elimu au amefanya nini?
Amechukua.
Amechukua au amerisi, lakini kama hakurisi amekaa darasani, amesomea elimu ya tiba, amejua kwamba Hii tiba inakuwa hivi, kuna sura hizi zitakuwa kusoma kwa nyakati hizi, kuna dua hizi na elimu mbalimbali ambazo lianna alkhabaru allati tuakhadha min alkutubi la takfi, kwa sababu habari yoyote itakayomjia huyu mtabibu, mgonjwa yoyote atakayomjia huyu tabibu, akhadhu ala alkutubi, vitabu vimeandika.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa kama hujasoma wewe, hujui kitabu chochote, utamtibu vipi? Hujui kusoma wewe, Qur'ani hujui.
Ina maana utashindwa.
Sasa utamsomeaje huyu Yasini? Utamsomeaje huyu Suratul Baqara? Utamsomeaje Suratul Imrani huyu? Utamsomeaje wakati wewe mwenyewe wanaita gari bovu?
Mtihani sana.
Sio, unaelewa vizuri? Wewe mwenyewe hujui kitu, unamsomeaje mtu wakati wewe mwenyewe Qur'ani hii Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeiteremsha Qur'an na sisi tumehifadhi Qur'an, imehifadhika kwa mtu ambaye ana kifua kizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Lakini waratilil Qur'ana tartila, isomeni Qur'ani kama ilivyoshuka. Leo namsomea mtu anasoma hiyo Yasini, utakimbia. Subhanallah, hiyo Yasini ndio sura iliyokosa bahati. Maana yake sura kubwa kwa waganga Yasini, wanaona kama hakuna sura katika Qur'ani labda Yasini peke yake. Inavyosoma hiyo Yasini utakimbia, ikisoma hiyo sura tu sijui Swafati hizo Imrani, sura tu Jini utakimbia. Kwa hiyo pale tu ugonjwa hauponi, pale tu na kwa ugonjwa wa nini hauponi katika njia mbalimbali.
Sawa sawa. Hauponi.
Lianna ahwali nasi almaridhu takhtalifu fayambai an ya'amara wa hadha la yata'athatha min alkutub, kwa sababu hali za wagonjwa au wale wagonjwa wanaokuja ofisini kwake yule mtu, kila mtu amehitilafiana. Kuna wagonjwa wengine wana elimu zaidi ya yule mtabibu mwenyewe. Hii ndio mtihani.
Ila kwa sababu tu ana shida akaamua aende.
Kwa sababu ana shida tu akaamua aende pale, lakini kumbe kafika pale yeye mwenyewe ana elimu zaidi ya huyo mtabibu.
Kwa hiyo kinachotokea kile anachosemewa sasa anakuwa haponi kwa sababu anakuwa hakiamini sasa.
Hapo ni anakuwa akiamini tena, kwa sababu anaona huyu uwezo wake mbona na kama na mimi unafanana, mbona kama naona tena mimi pengine niko juu, maana mimi nasoma vizuri Qur'ani, mbona yeye hasomi vizuri Qur'ani? Pana shida hapa. Kwa hiyo unakuta ana ile imani sasa haweki tena kwake.
Inapotea.
Sasa mimi nishakwenda labda nimehifadhi Qur'ani juzuu 30. Qur'ani yote iko kichwani, unasomea sikuelewi. Makharijul hurufi unatoa sielewi. Halafu mimi na majini na maradhi, halafu nakusikia unavyosoma ile Qur'ani, natoa matumaini na wewe. Nitapona kweli?
Ah, huyo ukiondoka huwezi kurudi.
Huwezi kurudi. Na maana ndo watu wanashindwa kupona matatizo yao, uchawi unawakabili, sihiri, kwa sababu tayari wanawaendea watu wasiokuwa sahihi.
Sawa sawa. Cha umuhimu, kama huja subscribe channel yetu, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu mara kwa mara pindi tunapozi update katika channel yetu hii. Kikubwa ni wewe tu kuwa makini na kuwa pamoja na sisi na kuzingatia kile ambacho tunakizungumza. Unajua tiba sio kitu kidogo, tiba ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho kinabeba maisha ya watu. Maisha ya watu wengi sana. Wengi wanaumwa, wengi wana shida. Kwa hiyo usipopata mtabibu sahihi, basi jua malazi yako yatabaki kuwa yako tu siku zote.
Na jambo lingine kwamba hapa nimeliona lazima ili nizungumzie, anasema an yakuna aliman bi ahwali aljinni, awe mtaalamu katika masuala ya majini.
Sawa sawa. Kivipi hapo?
Kivipi? Unajua mtu anaweza akapandisha jini akaja ofisini kwako, lakini ikiwa huna uchambuzi wa kumjua huyu ni jini wa namna gani, ametoka wapi, jini huyu wa rangi gani, sasa majini wana rangi zao, huyu jini amekuja kwa sababu gani, amekuja amefikia rakamu ngapi, kuna rakamu za majini, amefikia grade ngapi. Kama unavyoona ukipima pressure, si unapima hapa inakuja 100 labda 40 chini ya 100 na ngapi. Kwa hiyo ina maana grade hii aliyofikia jini huyu ni wa namna gani, huyu ni subiani labda, huyu ni ruhani, huyu ni maimuni, huyu ni yani alimul jini, yani we mchambuzi wa elimu za nini, za majini, na uwajue na nguvu zao, usiingie tu kichwa kichwa katika namna ambayo unaelewa wewe, sawa.
Za majini na uwajue na nguvu zao.
Bihadha alilmu alkhair wa ya'lam khifatihi kaifiyati takhasana wa kaifiyati alilaji, lazima ajue kwamba majini hao watatoka kwa njia hii na huyu atatoka kwa njia hii na huyu, ili nimdhibiti nitumie labda dawa hii, nitumie mfumo huu, kwa sababu kila jini ana nguvu. Akasema khufiyat alaihi alquwa, kuna majini wengine wana nguvu, wanaweza akakupiga hata we mganga. Na waganga wangapi washakufa kwa sababu ya kuchezea majini?
Sawa sawa.
Mimi ninawajua, mimi kwetu nawajua, mimi Mzanzibari nawajua, na mimi nishaonana nao na nishakwenda sehemu mganga amefariki, ameshindwa kumkabili jini,
Jini ameamua kumuondoa.
jini ameamua kumuondoa.
Kwa sababu si hana utaalamu, si hana nguvu, nguvu ana jini yeye hana, kaenda pale na nguvu zake ambazo anazijua yeye mwenyewe, lakini jini kamkuta na nguvu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ayakuna alimu min jini, lazima ajue elimu za majini, ajue kutofautisha kwamba jini huyu na huyu wana nguvu gani, wal amradhi, kwamba ilajika dafan wa dha'fi an dawai likulli, lakini vile vile awe mjuzi wa dawa. Dawa zile zinajulikana, dawa za kutibu kutokana na tatizo, ili watu wanajua.
Sawa sawa.
Kuna kila mtu anajua dawa, kuna watu ambao hawajasoma lakini wanajua mti huu unatibu maradhi haya, mti huu unatibu maradhi kwa mujibu wa.
Ndio.
Sasa ukija katika sheria sasa lazima awe na certificate kwamba cheti huyu anajulikana, sawa, ana sheria, anatibu.
Ndio. Kisheria.
Juzi mimi cheti changu nimekiangalia kile cha tiba, kuna skani. Nikasema hebu ni skani hichi cheti vipi? Kipo sahihi? Niliposkani tu kinaonesha kimesajiliwa, sijui sekinitaje maeneo fulani fulani fulani.
Sasa
Nikasema asa hii ndo nzuri, maana hata likitokea jambo lolote lile, basi wewe unajulikana kwamba wewe mtabibu.
ni mtabibu.
Kwa hiyo hapa lazima watu waelewe na hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo an yakuna alim min al-ahwali jini, kwamba ajue elimu za majini, wal ma'rifati bi khawaisil ayati wa fawaiduha, na ajue faida za kila aya. Hii Qur'ani hii tunayoiona hii, kila aya ina faida zake na ina tiba zake.
Sawa sawa.
Kila aya ina faida zake. Na kama wewe ulifungwa labda na wachawi kwa mfano, labda huna kazi, wachawi walikufunga, ina maana kuna aya maalum ambazo zitakufungua wewe uweze kupata kazi.
No. Sawa sawa.
Kama wewe ulifungwa labda kwa sababu nyota zako zilichezewa katika masuala ya washirikina, huna maisha, uko Marekani, uko Qatar, uko wapi. Kwa hiyo kuna aya katika Qur'ani na kuna dua maalum zikisomwa utafunguliwa. Lakini lazima ajue wa bi khawaisil ayati, kwamba husni za aya hizi nitazisoma muda kadhaa, siku kadhaa, na nitahitaji kichinjo kadhaa, na nitahitaji dua kadhaa, ili mradi huyu apone. Sasa ukikuta haya mambo yote, lazima uwe na elimu, lazima uyajue haya.
Sawa sawa.
Lakini je, wewe ambaye nakuuliza, uko Ulaya, uko Qatar, uko Dubai, unayempigia simu au unayemuona katika YouTube, haya yote anayajua? Haya yote anayo? Je, haya yote anayaelewa katika mambo ya elimu ya kitiba? Kwa lazima utafute mtu sahihi, na ndio maana nikasema mtu huyu ukiona na sifa hizi nenda kwake. Si lazima uje kwa Sheikh Damba tu. Hili ni somo.
Sawa sawa.
Si lazima uje kwa Sheikh Damba mtu. Kwa hiyo tumeyazungumza haya ili mradi watu wajue kwamba ukipata matatizo haya basi utafute watu sahihi. Na unaweza ukaja ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu. Sheikh Salum Damba anapatikana kwa namba ya 0714 65 71 73. 0714 65 71 73. Namba inapita hapo katika njia ya WhatsApp, unaweza kututafuta au ukafika ofisini ukapata mtu sahihi katika tiba yako. Sio lazima mimi tu, yoyote unayemuona, unayemwamini akiwa anajua haya, basi nenda kwake akuombee dua, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utafanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.